Huyu mtoto wenu Rais William Ruto ni kijana ako na bidii ya kufanya kazi, isipokuwa akina Murkomen hawezi ambia nyinyi, anatukimbiza kupelekana na yeye ni kibarua, kuamuka ni saa 10. Juzi nimelia nikubalie niamuke saa 11, wananchi nasema bana, amuka saa 9 usaidie rais. So president ameweka bidii na ndio tumeanza kuona matunda ya hiyo bidii ameweka. Bolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni 2500. Akina mama wale 70 years and above walikuwa miezi 10 hawajalipwa. Tukiongea wanalipwa kabla ya tarehe 30 kila mwezi. Unga tukiingia shilingi 240, imeteremka 130, 135, 120. Dola ilikuwa imepanda mpaka 62 shillings, 162. Sasa imeteremka 130, inaelekea ikienda chini. Walimu tumeandika 56,000, mashule ilikuwa haina walimu. Na mambo yanaendelea, inaendelea, uchumi umeanza kufufuka, na dalili nzuri. Yangu tu ni kuomba nyinyi muendelee kuombea rais wetu, muendelee kumweka kwa maombi. Mungu ujasiri, ampatie hekima ya kutoa hii Kenya katika shida ya kiuchumi, na tukiendelea mbele Kenya itakuwa ni nchi ya kujivunia. Na mimi nataka nimhakikishie nikiwa hapa Nandi, niko na msimamo kali sana. Mimi ni kama hii watu ya hapa Nandi. Unajua nyinyi na mimi ni watu ya damu kuchemuka haraka saa zingine. Nyinyi si ndio mlifukuza mzungu 1905 yule wakati ya Koitalel Samoei? Alafu nyinyi ndio mlitufundisha kusema hatutaki ujinga. Mimi ni mtu iko msimamo. Mimi na watu wetu huko kwa mlima tuliamua kwa kauli moja kumuunga rais wetu mkono, kwa sababu tuliona ako na mpango, ako na maono na ako na mpango ya kusaidia Kenya, na tukaunga yeye mkono kukiwa na shida mingi sana. Na siku mumenipatia kazi, mkimpigia kura mkanipigia, kazi yangu ni rahisi sana na ninaielewa kazi yangu. Mimi naielewa kazi yangu ni kumsaidia rais, kumkinga na kumlinda. Hiyo tu, hiyo ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kuenda mbele yake, nikiona kuna watu wamechimba shimo waanguke, mimi naweka mchanga, anapita. Akishapita mimi nakaa nyuma yake. Nikiona mtu na kisu naweka yeye mereka, naweka yeye chini, ndio rais aweze kuendelea. Na ile kazi mimi niko nayo na hao mawaziri ni kumsaidia rais wetu afaulu. Kumsaidia achaguliwe was one thing and it was very important, but it's even more important to make sure that President William Ruto succeeds. Na ndio mimi nataka katika hii bonde la ufa nyumbani kwa Rais William Ruto, niombe na unyenyekevu tukuwe na umoja wa kufanya kazi. Hii malumbano katika nyumbani kwa rais, mimi nimeona aibu sana tukiwa Bomet. Rais anachukua dakika 30 ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemlete. Take the presidency for granted. Mi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu, na msichezee. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzindua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, mnatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapana piga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya Bonde la Ufa, what has happened to you people? Mumesahau pahali tulitoka? Mumesahau? Huyu William Ruto rais wetu alikuwa kwa shida, alitoka pahali ngumu sana. Itakuwaje watu ya nyumbani Ndio wanafanya aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama Wakenya wengine.